Kwa hiyo hiki ni kituo changu cha 4 cha kuzunguka na kufanya ziara, kukutana na wazalishaji wadogo. Sasa wazalishaji wadogo wana madaraja. Huyu ni mzalishaji mdogo mkubwa, na sisi tungetaka kupata wazalishaji wadogo wakubwa wa aina hii na wakubwa zaidi ya huyu. Kwa hiyo nimejionea, nimeanzia kwenye kiwanda kinachojengwa cha kuzalisha chakula cha mifugo na kiwanda cha kuchakata maziwa. Kwa maelezo niliyopewa kuhusu teknolojia itakayotumika, kuhusu utaalamu na ubunifu unaotumika, nawapongeza sana kuhusu hilo. Nimeona pia shamba dogo kama la mfano la mahindi ambalo uzalishaji wake unatumia samadi, hautumii hata kemikali. Na nimeona mahindi yanastawi vizuri, na nimeelezwa kabisa kwamba utalimwa mtama pia na utalimwa alizeti. Kwa kinachokiona hapa ni muunganiko wa sekta za uzalishaji. Hapa iko sekta ya mifugo ambayo nadhani ndio kubwa. Nafugwa ng'ombe wa kisasa wa maziwa na wale ng'ombe wa asili na mbuzi pamoja na kondoo. Na nimeona kabisa kwa muda wa miaka 3 niliyoambiwa, shamba hili la mifugo linakuwa kwa kasi. Lakini humu humu nimeona kabisa kwamba kuna mwelekeo wa kuzalisha ajira. Na nyie mnajua, na nitakukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani yetu humu tumeahidi ajira zisizopungua milioni 8. Na katika maelezo niliyopewa nasikia kwamba mnaweza mkafikia hata kuajiri watu 300. Lakini hao ni wanaofanya kazi hapa moja kwa moja. Sasa wale watakaokuwa wana supply maziwa, watakaokuwa wanauza chai kutokana na maziwa, kwa hiyo itakuwa ni mnyororo wa thamani kubwa katika eneo la ajira. Kwa hiyo sekta ya ajira inaguswa na kiwanda hiki au shamba hili. Kwa hiyo nawashauri sana viongozi wenzangu, tuwe tunafanya kazi kama timu moja. Mtu wa biashara na viwanda anatakiwa ajue wako wazalishaji wanaoibuka kwa kasi, na vizuri sana kujua bila kujali sekta zao, ziwe ni kilimo, ziwe ni mifugo, kujua mahitaji yao. Mtu wa fedha ajue pia mahitaji ya wazalishaji wa aina hii. Hata mtu wa uwezeshaji na uwekezaji aweze kujua huyu mwekezaji ana mahitaji gani na kuna fursa zipi na anaweza akapanukaje. Lakini hapa kuna sekta ya nishati pia, na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati Ndugu Kalamani ambaye amenipa taarifa kwamba wanatatua tatizo la umeme kwanza kwa generator kwenye eneo linalojengwa kiwanda, lakini kwa umeme katika hiki kijiji cha Kikurura, na ameahidi kwamba tarehe 5 mwezi wa pili yeye mwenyewe au naibu waziri wake watakuja hapa kuzindua mradi wa kukamilisha vijiji vinavyo karibia 70 kwa mkoa wa Kagera ambavyo havijapata umeme. Na kwa heshima ya mwekezaji huyu, Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba atatuma wataalamu mara moja waje hapa wafanye survey, na yeye au wizara yake kwa utaratibu atakaokuwa ameuweka watazindua hapa tarehe 5 mwezi wa pili. Na ndugu zangu, mimi nimefurahi, sijui sasa alipanga hivyo au ni imetokea tarehe 5 mwezi wa pili ndio siku ambayo Chama cha Mapinduzi kimezaliwa.
Hapa tuna maboma matano, tuna hekta 3,200, lakini eneo hili tunalizi kutoka nako kwa tumelizi kwa muda of course kwa mwaka moja moja, lakini hapa katikati tuliwaomba kwamba uwezi kuwekeza kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tuliwaomba walikuja wakakagua hapa, wamekubali kutupa kwa miaka 25. Na tuna hapa tunafuga ng'ombe wa nyama Borani, Tuna na boma la nane tunafuga burani. Boma la pili tunaweka wina, tunao wini wanaoacha kunyonya wako mbele. Tuna boma la tano tunao bado kidogo na mchanga mchanga kama unavyosema wale.
Ndio nimeona pale.
Tunao kidogo ambao tunaanza phase out sasa hivi. Tunaweka tunapandisha na kuna teknolojia tumepata ya embryo tulipata kule Israel. Unapandisha kwenye ng'ombe yote, lakini atatokea damu aliyemweka wewe. Ndio tunatusaidia majibu tunatoa kwa sababu uzalishaji wake ni mdogo, anakula nyasi nyingi, anazalisha